Tukiachana na Safina, takriban Wakenya milioni 20 wanakadiriwa kuwa katika hatari ya kuambukizwa au tayari wameambukizwa minyoo ya tumbo, ikiwa miongoni mwa magonjwa yaliyotelekezwa na yanayohusishwa na hali duni ya usafi na kuchelewa kutafuta matibabu. Kwa Simon ambaye sasa ana umri wa miaka 10, kilichoanza kama maumivu ya tumbo kilithibitiwa kwanza kama malaria, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na tumbo lake lilianza kuvimba kabla ya kufanyiwa upasuaji kutoa minyoo waliosababisha tumbo kufura na kukosa kwenda haja kubwa kwa majuma matatu. Na kutokana na hali kama hizi ambapo Kenya inaimarisha mapambano dhidi ya magonjwa yaliyotelekezwa, huku shule za Kakamega zikitumia michoro kuwafundisha wanafunzi na familia zao jinsi ya kuzingatia usafi ili kuokoa maisha. Violet Auma anaripoti.
Katika kijiji cha Bulanda Matungu, kaunti ya Kakamega, Christine Khalai bado anakumbuka hofu ya Juni mwaka 2021. Mwanawe wa nne Simon alikuwa na umri wa miaka 5 pekee alipoanza kulalamikia maumivu ya tumbo. Kwa Christine, dalili hizi zilionekana kama malaria. Alinunua dawa na kumpa akitumai angepata nafuu, lakini Simon hakupona.
Kuna malaria zingine zinakuwa ati malaria za tumbo. Sasa ilikuwa inakuja kama malaria, nampea tu dawa za malaria lakini sioni tofauti. Inapoa tu kidogo tu tena inarudi.
Siku chache baadaye tumbo lake lilianza kuvimba, maumivu yaliendelea. Christine anasema baadhi ya watu walimshauri apeleke mwanawe kwa mganga wa kienyeji wakishuku kuwa alikuwa amerogwa. Lakini kilichokuwa kikimsumbua Simon hakikukuwa uchawi, kilikuwa minyoo ya tumbo.
Ikiwa umempea mtoto madawa za malaria, umempea Flagyl, huoni tofauti yoyote. Kwa hiyo mimi nilimbeba nikampeleka nikijua ni ushirikina. Wakati alirudi sasa ndio nimeshaamsha, kwa sababu ule mtu akiwanga anashika hivi tumbo akifanya fanya hivi anatoa vitu. Tapika minyoo ingine anahara, na hizo minyoo zilikuwa mingi. Nilifika wakati karibu wiki 3 hakuwa anaenda choo.
Hospitalini madaktari walibaini kuwa minyoo ilikuwa imesababisha matatizo makubwa. Mwanawe akafanyiwa upasuaji.
Walimtoa minyoo, na hizo minyoo zilikuwa 1 meter na zilikuwa mnono, minyoo zenye sijaiona tangu nizaliwe. Hata zenye alikuwa anatapika zilikuwa kubwa na zilikuwa hai. Lakini sikuwa nimejua ati kuna minyoo zinaweza kuwa kwa tumbo mingi mpaka zi affect mtu aenda afanyiwe operation.
Licha ya wahudumu wa afya kuwataka wakazi kuweza kuzingatia usafi ili kuweza kuzuia minyoo na kichocho, baadhi ya wakazi vijijini huchukulia swala hili kuwa la kishirikina, wengine wakitafuta huduma za matibabu vijijini. Leo Simon ana umri wa miaka 10, lakini kovu lililoko tumboni mwake limesalia kuwa kumbukumbu chungu ya jinsi ugonjwa ambao familia nyingi huchukulia kwa wepesi unaweza kumfikisha mtoto kwenye chumba cha upasuaji. Christine anasema matibabu na upasuaji uligharimu takriban shilingi 100,000. Zaidi ya maumivu na gharama, kulikuwa pia na unyanyapaa.
Ya kwanza tuliuza ng'ombe, alafu sasa ya pili tukauza miti na wakanichangia zingine. So unajua wenzake mpaka wanamcheka, sababu mtu ukianza kutapika minyoo na unakunywa minyoo.
Wataalamu wa afya huyaita maambukizi haya soil transmitted helminths, yani minyoo ya tumboni inayosababishwa kupitia mayai yanayopatikana kwenye kinyesi cha binadamu ambayo huchafua udongo hasa katika maeneo yenye hali duni ya usafi. Watoto ni miongoni mwa walio katika hatari kubwa zaidi. Hucheza kwenye udongo uliochafuliwa, wengine hutembea bila viatu na mara nyingine hula bila kunawa mikono ipasavyo. Maambukizi haya yanaweza kuanza kimya kimya, lakini madhara yake yakawa makubwa zaidi. Mfano, lishe duni, upungufu wa damu, kudumaa kwa ukuaji, kutokuwa makini darasani na katika hali mbaya zaidi, matatizo yanaweza kuhatarisha maisha. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, zaidi ya watu bilioni 1.5 wameambukizwa minyoo inayosambaa kupitia udongo, idadi inayokaribia robo ya watu wote duniani. Nchini Kenya, maafisa wa afya wanakadiria kuwa takriban watu milioni 20 wako katika hatari ya kuambukizwa au tayari wameambukizwa minyoo ya tumboni. Takwimu aidha zinaonyesha kuwa zaidi ya watoto milioni 6 walio katika umri wa kwenda shuleni katika kaunti 27 bado wako katika hatari. Ni mzigo huu ambao umeisukuma Wizara ya Afya na washirika wake kupeleka ujumbe wa kinga shuleni.
So when you look at the western counties like Bungoma, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, you will see quite a lot of soil-transmitted helminths. We had prevalences in Bungoma County of high within some schools of up to 25%, while the set threshold is 10%. And we've been seeing this coming to a reduction, and we are continuing to use this data to inform evidence and to inform targeted intervention.
Shule ya msingi ya Matete Comprehensive ni mojawapo ya shule 24 kati ya shule 900 katika kaunti ya Kakamega ambazo zimenufaika na mradi wa michoro ya ukutani. Kwa Wizara ya Afya, michoro hii imeundwa kuhakikisha ujumbe wa kinga unaendelea kuonekana kila siku hata wakati wahudumu wa afya hawapo.
Kuna wale wadogo ambao hawawezi wakajisomea wenyewe, bali wakiangalia zile picha ama michoro wanaelewa ni kitu gani yafaa wafanye. Wazazi wakikuja hapa shuleni huwa wanatushukuru sana walimu, maana wanatuelezea kule nyumbani wanafunzi wana insist kuosha mikono yao, wa usafi wa mwili wao, jinsi vile tunawafunza hapa shuleni. Kuna mabadiliko makubwa hata kule nyumbani.
Kwa mujibu wa shule hii, idadi ya watoto wanaokosa kufika shuleni kwa sababu ya maradhi ya mara kwa mara imepungua kwa karibu asilimia 25 tangu shughuli za uhamasishaji kuhusu usafi zianze kuimarishwa shuleni.
Before, you could go to a class and you find that a half of the learners are absent. But right now, as we are speaking, you would find genuine cases of maybe one or two learners who are absent. The enrollment of the school has risen, and even the performance, because the children are attending the classes throughout.
Ili kuongeza mapambano dhidi ya magonjwa yaliyopuuzwa, ukipenda neglected tropical diseases, kaunti ya Kakamega imeongeza mgao wa bajeti kwa magonjwa haya kutoka shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 15.
The amount of money that is being allocated the neglected tropical diseases as a program has tremendously increased, I should say exponentially, as we have the reduction in the funding by partners.
This year, Kakamega County procured deworming medicines worth 6.3 million, something which had not been done, and it's not even common among the counties.
You are aware at the household, then you know how to prevent, you know how to address it. When the healthcare worker is aware, they will know how to diagnose. If we are aware of what it really means as a government, we will put in resources.
Kwa Christine Khalai, somo hili lilikuja kwa uchungu baada ya hofu, upasuaji wa mwanawe, unyanyapaa na kuuza mali ya familia.
Kionanga hiyo alama inanikumbushanga nyuma, na hiyo alama inanifanyanga mpaka hata mtoto akilia tumbo nampeleka hosi na nijiulize amemaliza tangu nifanyie deworming amemaliza miezi ngapi?
Help stop the spread of.
Kovu la Simon limesalia, lakini kwa watoto wanaosoma ujumbe kwenye kuta hizi, matumaini ni kwamba somo hili litawafikia wengi mapema kabla ya mtoto mwingine hajafika kwenye chumba cha upasuaji kwa kunawa mikono, kutumia choo ipasavyo, kuvaa viatu na kutafuta matibabu mapema. Violet Auma, KTN.
Bila shaka shukran sana Violet Auma kwa funzo hilo.